Studio iliyozinduliwa juzi, waongee ukweli, sio ya kwao. H Baba, mimi nazunguka sana. Watu wanaona kama kolo. Mimi nachekaga afu nawaangalia tu. Jamani, wawaonyeshe wale wahusika wa Zimbabwe walikuwa pale pembeni, hawajawaonyesha. Wawaonyeshe wa Zimbabwe wenye studio yao, wawaonyeshe. Hatutaki kelele sisi za kusumbuana, kuna studio moja, kuna studio moja, hatutaki sisi hizo issue. Sisi tunaongea vitu vyonyoka, studio ni ya Wazimbabwe. Na mjomba kule kaishatoka siku nyingi, wanashindwa kutangaza huyu mjomba kaishatoka. Dogo hayuko pale, kaishaondoka. Wanabishana bishana tu, kuvutana vutana, lakini huo ndio kweli. Pale dogo kaishachomoka na studio sio ya kwenu. Wazimbabwe wapo na picha zipo na kila kitu kipo. Mbona mwi wa wazi kama sisi? Mimi nimefulia, lakini angalia suti ndio vaa. Si mnakaga pembeni ya Chibaba nganga nganga nganga. Mimi ndio Chibaba sasa, mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza ndio mimi. Mimi sio chawa. Alafu mimi siongei kama chawa, naongea kama kaka yao kwenye muziki. Sasa nimeangalia interview ya Bwana Chibu, anakwambia eti oh, yule kijana sijui nizamu nini na nini. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi nasaidia watu, umemsaidia nani? Mimi nataka niwaambie kitu. Unajua tusifichane ndugu zangu. Wanahabari, nataka niwaambie kitu kimoja. Mtu yeyote anayesaidia watu huwa adai wala hawezi kuomba pesa. Bwana Chibu alijishushia heshima yake kwenda kumdai kijana ambaye yeye anasema alimsaidia, lakini kulipwa milioni 500, ukalipwa milioni 500, baadaye ukakataa tena ukasema uongezwe, ukalipwa tena milioni 100, ikawa milioni 600. Sio ungwana wala sio ushikaji. Huo ni unyanyasaji, huo ni uonevu. Ulitaka kumuonea Harmonize asifanye mziki, Harmonize apotee. Kumsaidia gani huko mtoto? Anasema mimi nasaidiaga watu, umemsaidia nani? Tuache uongo kabisa.